Tumepitia mabanda mengi na tumeona namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 8 ukurasa wa 5 kipengele kidogo che pale Chama cha Mapinduzi walivyowaambia Watanzania tutafanya mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuhakikisha tunakuwa na chakula, lakini chakula cha kujitosheleza, na kuhakikisha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inachangia katika maendeleo ya kiuchumi. Na hapa leo mtaona tuko miongoni mwa banda ambalo wanalima mboga mboga, matunda, wanalima viungo, kwa lugha ya Kizungu wanaita horticulture. Tumeangalia ni namna gani Daktari Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mageuzi makubwa ya kilimo katika nchi yetu na kuleta tija kwa kuwekeza mifumo ya kisasa, lakini kwa kuweka njia nyepesi na kuandaa masoko makubwa. Hivyo sasa wakulima wanayo mifumo ambayo ni sophisticated, mifumo ya kisasa, lakini pia wameandaliwa soko lenye tija. Ndugu mtazamaji, tuko kwenye kauli mbiu ya kilele hichi ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo ya vyakula. Tumeona Rais Samia ametohoa kauli mbiu hii kabla ya siku yenyewe ya nane nane kwa kuanzisha programu maalumu ya kumkomboa kijana wa kike na wa kiume kwa kuanzisha programu maalumu inaitwa BBT, Build Better Tomorrow. Rais Samia ameakisi mageuzi makubwa ya kilimo yale ambayo tuliwaambia Watanzania katika ibara ya 8, na hivi tunaona, lakini tunaona nia yake ya dhati katika kuhakikisha kilimo kinaleta tija ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu kwa kuanzisha